Na saa chache baada ya halmashauri ya nafaka na mazao nchini NCPB kutangaza bei ya mahindi kuwa shilingi 1305 kwa kila gunia la kilo 50, wakulima kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa sasa wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kuwapa bei ya afadhali ambayo itaambatana na gharama ya uzalishaji. Kwenye kikao na mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu kilimo Silas Tiren, wakulima hao wametaka bei ya shilingi 3000 kwa kila ama kilo 90 ya gunia la mahindi ili kuwapa wakulima afueni kutokana na changamoto wanazopitia.
Tungependa wa base their price kwa cost of production. Sisi hatuna shida, tunataka tuambia wali arrive namna gani na bei yao hii ya 1305, because wakulima wanasema tunaona cost of production iko juu, so tunataka support aseme how they arrived at your 13 05 per 50 kilos.
Kusema wananunua mahindi kwa 50 kilos 1305, ile bei itafaa hapo ni 1700 kwa 50 kilos.
Bei ya mahindi iwekwe 3,000, isikuje chini ya 3000. Na tumeomba ya kwamba katika hii mkutano ambayo tumeongea hapa kama wakulima, wawakilishi wa wakulima, tumesema gunia milioni 2 inunuliwe katika North Rift so that iweze kutekeleza ama iweze kusaidia sehemu ambayo pungufu katika mambo ya vyakula katika Jamhuri ya Kenya. Tunajua President aliweka agenda number 4 ni mambo ya food security. Huwezi ongoza familia ama nchi wakati kuna njaa.
Na Rais Uhuru Kenyatta ametia saini mswada wa kuratibisha